Rayvany ameweza kutimiza ndoto ambayo pengine labda alikuwa nayo hapo baadaye kwamba show yake ikiwa inaenda kufanyika pale kwenye uwanja wa Juba Stadium watu wataenda kujaa bana, watu wa kutosha kabisa. Na tunafahamu kwamba Juba Stadium ni uwanja ambao unajaza takriban watu 50,000 kama itakuwa ni show ya muziki. Sasa kwa upande wa Rayvany yeye bana aliweza kuwajaza watu wa kutosha kabisa kwenye hiyo show ya huko South Sudan. Bana watu 50,000 walikuwa wamejaa kwenye huo uwanja na bana uwanja ulikuwa huko na nyomi la watu. Rayvany akiendelea kuimba pamoja na mashabiki wake wa huko Sudan. Sasa kwenye uwanja wa caption pale, baada ya video hii hapa Rayvany kuweza kuipost, bana aliweza kuandika ujumbe ambao umekuwa ukisomeka hivi: Love made in Sudan, bana Juba Stadium sold out, akaweka emoji fulani hivi za fire, akasema 50K bana hashtag Juba Stadium, lakini pia let me see your flag, akaandika pale hashtag Chui bana hashtag global way. So huo ndio ujumbe ambao Rayvany aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye uwanja caption hapo, lakini video ilikuwa inasikika hivi. Huyo ndo Rayvany, lakini pia wapo baadhi ya mastaa tofauti tofauti ambao wao wameweza kuungana pamoja na Rayvany kwa ajili ya kuweza kumpa pongezi, lakini pia kuna baadhi ya watu wengine ambao wakiendelea kumhamasisha kwamba aendelee bana cross border bana kuendelea kufanya vizuri kabisa kwenye muziki wake. Kuna huyu ambaye ni Mbosso Khan, yeye ameweza kutoa comment yake kupitia post hii hapa ambayo Rayvany alikuwa amepost video hii akiwa huko South Sudan kwenye uwanja wa Juba Stadium. Mbosso ameweza kuweka emoji fulani hivi za moto moto, lakini pia kumpa hongera kwa emoji ya makofi, lakini pia Lavalava hapa pia, Lavalava pia nimemuona hapa akiwa na bana emoji yake ya kumpongeza kwa makofi, lakini pia Jinako Jiwarawara naye ameweza kutoa comment yake ya moto moto, lakini pia kuna huyu ambaye ni Platform naye ameweza kutoa bana emoji zake za moto moto kabisa kwa ajili ya kuendelea kumsupport kwa kile kitu ambacho amekifanya bana msanii Rayvany huko South Sudan. Na muona Dogo Janja pia ambaye yeye ameweza kuandika comment yake kwamba superstar, lakini pia kuna Billnass ambaye yeye ameandika next level bana shite, lakini pia kuna Young Lunya yeye ameweza kuandika ujumbe wake kwamba noma, akaweka na emoji fulani hivi za makofi. Dayo pia ameandika Big Chui. Wapo baadhi ya mastaa tofauti tofauti ambao wao wameweza kuungana bana na Rayvany kwa ajili ya kuweza kumpa pongezi, lakini pia mafanikio ambayo ameweza kuyapata kuweza kujaza watu 50,000 kwenye uwanja wa Juba Stadium South Sudan. Bana inaonekana kabisa kwamba Rayvany sio tu msanii wa kitaifa, ni msanii wa kimataifa, na sasa hivi pengine labda bana kituo kinachofuata kitakuwa ni wapi? Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz pia amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wana cross sana border, hata pia katika show zake za huko Uingereza, na tunafahamu pia bana Diamond Platnumz, Harmonize walishaifika hapa Sudan na kufanya show zao. So kwa upande wa Rayvany sasa hivi imekuwa ni wakati wake na ameweza kujaza watu wa kutosha kabisa, na nyume limekuwa la kutosha. Ni upi mtazamo wako? Dropisha comment yako kwenye comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.